Mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii, ikiwa ni jioni ya siku ya Alhamisi, bila shaka kumaanisha kesho ni sikukuu ya kitaifa kulingana na serikali.
Kabisa, na bila shaka kuna taarifa nyingi ambazo tumekuandalia ikiwemo ile ya polisi bandia Waiganjo ambaye anatishia kupasua mbarika kuhusiana na masuala tofauti.
Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama taarifa hizi ambazo ndio zinaanza hivi sasa na vidokezo.
Na tuanze na vidokezo.
Naam, moja kwa moja basi katika baadhi ya taarifa, nafikiri vidokezo havijapeanwa, lakini tuangalie taarifa ambayo tumekutayarishia hivi sasa, ambapo vyombo vya usalama vinafanya kazi usiku na mchana, hususan hasa baada ya ule mkasa wa moto ambao ulitokea hapo jana katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi.
Na makachero wa ngazi za juu wanaendelea na uchunguzi wa kina katika juhudi za kupata ukweli wa tukio hilo ambalo liliweka Kenya kwenye darubini, huku kukiwa na maswali ya iwapo tukio hilo lilikuwa tukio la ugaidi au ni ajali ya kawaida.
Naam, kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Frank Otieno, Rais Uhuru Kenyatta amelipa swala hilo uzito wa aina yake na kuitisha mkutano wa baraza la usalama humu nchini.
Uwanja mkubwa wa ndege katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Moto kuteketeza uwanja huu ni jambo linalomtia yeyote wasiwasi, kuzingatia umuhimu wa uwanja huu kwenye uchumi wa Kenya na jirani zake. Duru za kuaminika zinasema kwamba makachero wa humu nchini na mataifa yaliyostawi na yenye ushawishi wameanza kibarua kikubwa cha kuchunguza kila dondoo la matukio yanayozingira mkasa huo wa moto. Rais Kenyatta leo aliitisha mkutano wa baraza la juu zaidi linalosimamia usalama wa nchi kujadili masuala yanayoambatana na mkasa huo. Ni mkutano uliofanywa wakati makachero wa FBI kutoka Marekani wakiripotiwa kuwasili nchini. Hii ni baada ya Rais Barack Obama wa Marekani kumpigia Rais Kenyatta simu hapo jana kuahidi ushirikiano wa Marekani kwenye uchunguzi huo. Operesheni hiyo inayoongozwa na kitengo maalum cha polisi wa kupambana na ugaidi kumaanisha kwamba sasa zipo ithibati kadhaa zinazochunguzwa ili kubaini chanzo cha moto huo. Suala la ugaidi likiwa mojawapo ya nyenzo za uchunguzi huo. Kufikia sasa wafanyikazi 200 katika uwanja huo wa ndege wameshahojiwa kutoa taarifa juu ya wanachokifahamu juu ya moto huo. Makachero hao wameshachukua sampuli za vifusi vilivyopo katika eneo la mkasa ili kuzama kwenye uchunguzi zaidi. Kadhalika, kamera fiche za kunasa matukio ya siri ndani na nje ya jengo maarufu kama CCTV zinafanyiwa uchunguzi kwa sasa. Yote haya ni kwa ajili ya kung'amua ni vipi moto huo ulienea kwa mwendo wa kasi pamoja na kuwahoji wafanyikazi waliokuwepo kwa zamu ya usiku. Ni maswali magumu yanayopaswa kupata majibu ya haraka, kwani wengi wanashangazwa na jinsi juhudi za kuuzima moto katika uwanja huu uliosifika Afrika nzima zilivyojikokota. Uwanja huu wa ndege una shughuli za saa 24 na hivyo basi wafanyikazi waliokuwepo kwenye zamu hiyo ya usiku wanao wajibu wa kutoa taarifa muhimu, hususan waliokuwepo katika kitengo cha mapokezi ya abiria kutoka mataifa ya nje. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Joshua Waiganjo aliyedaiwa kuwa polisi bandia na kutiwa nguvuni sasa ametoa onyo kwa maafisa wakuu wa polisi kuwa ana nia ya kuanika hadharani. Kulingana na Waiganjo tuliyepata fursa na kufanya mazungumzo naye, amesema kuwa kwa sasa anaandika kitabu kitakachofichua maovu katika idara ya polisi, hasa kuhusiana na yale mauaji ya maafisa wa polisi waliokuwa wakiwafuata wezi wa mifugo huko Baragoi.
Pengine unamkumbuka kwa ile kashfa dhidi yake ya kutajwa kuwa polisi bandia iliyomfanya kutiwa nguvuni. Lakini huenda ukamkumbuka kwa mengi zaidi. Joshua Waiganjo ambaye kwa sasa ni mfungwa wa rumande ametishia kupasua mbarika kupitia kitabu ambacho amesema anakiandika akiwa gerezani.
Kitabu inaitwa Goodbye Police Comrade, kwa sababu sasa hii ni goodbye kwa sababu tumewachana, na nikaona nitumie hiyo title.
Kitabu ambacho asema ni dhihirisho la usaliti na kitafichua maovu katika idara ya polisi na hasa ukweli kuhusu operesheni ya Baragoi ambapo maafisa wa polisi wapata 42 walipoteza maisha yao wakiwafuata wezi wa mifugo. Operesheni anayodai ndiyo iliyosababisha masaibu yake.
Unajua hii biashara ya ng'ombe ilikuwa na watu wengi na kuna officers wengine hawakufurahia operation ikienda kufanywa. So wakati operation inapangwa, katika ofisi watu waligawanyikana. So wengine wanataka ng'ombe iende ifuatwe, wengine hawataki.
Ni kitabu ambacho asema amekiandika miezi yote 7 akiwa kizimbani, japo hakutaka kudokeza majina makuu katika dozia yake. Joshua Waiganjo ametoa muda wa mwezi mmoja tu kumaliza ukitayarisha. Ni tahadhari kwa wakuu watakaotajwa.
Kama mtu mahali yako anajua alihusika kitu isiyo ya kawaida, kinyume ya sheria, yeye ajitayarishe tu kubeba mzigo, kwa sababu hataenda naye mahali.
Asema kashfa dhidi yake kuwa ni polisi bandia ni mambo ya kutiliwa shaka. Yeye ni afisa wa polisi na nazo barua za kuthibitisha hivyo. Vile vile ithibati kuwa alijulikana vyema na wakuu katika idara hiyo.
Ni kama kusaliti tu. Kwa sababu kama ni askari badia anaenda peke yake, anaenda anaripotiwa, wananchi wanasema kuna mtu anakamata sisi huko na hatujui kama ni polisi. Sasa polisi wanakuja wanakamata, lakini hii yetu tuko pamoja sisi yote, tunafanya kazi pamoja. Hiyo waseme kitu kingine.
Ikiwa kana kwamba maisha gerezani hajamdhuru kwa lolote licha ya kesi zinazomkabili katika mahakama tofauti nchini. Lakini ikawaje Waiganjo akajipata matatani na hata kutiwa nguvuni na kukabiliwa na jumla ya kesi 6, mojawapo ya wizi wa mabavu.
It's painful. Kwa sababu sasa watoto wako na baba yao na wako jela, na baada ya kufanya kazi gumu mwisho unapelekwa jela, alafu unawekewa mashtaka ya uongo.
Na kuhusiana na madai kwamba alikuwa polisi wa akiba ni swali ambalo limesalia kwa kitendawili ambacho hakijatiguliwa, huku akikariri kuwa amekuwa afisa wa polisi kwa miaka mingi. Ameshawahi kuwa inspekta wa polisi, kinyume na madai yaliyosababisha kuwa katika hali hii. Je, kitabu chake kiko salama?
Kuna mtu anaweza chukua hiyo aweke, kwa sababu iko very safe. Very safe.
Kunalo swala ficha na alodai atalifichua na kulianika hadharani, na huku Wakenya wakiendelea kusubiri atakayofichuliwa kwenye kitabu cha Waiganjo, bila shaka wanaoshuku kuwa atatajwa wataendelea kukaa wakiwa na hali ya atiati na kujiuliza tumo au hatumo. Na iwapo Joshua Waiganjo anaandika kitabu kuhusu idara ya polisi na maovu katika idara hiyo, basi huenda sakata kumhusu inaingia awamu yake ya pili na huenda ikawashtua wengi. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipao mbele, ambako shughuli za usafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi zitarejea katika hali yake ya kawaida kuanzia saa 6 usiku wa leo. Serikali kupitia waziri wa uchukuzi Michael Kamau imesema kuwa sehemu ambayo imepangiwa kupokea shehena imetengewa wasafiri wa humu nchini, ilhali sehemu ya kuwapokea marais na hata viongozi maarufu ikitengewa wageni kutoka sehemu za ughaibuni. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu ambaye alizuru uwanja huo Mohamed Mahmud, ajali hiyo ya moto imesababisha hasara kubwa katika sekta ya uchukuzi sawia na ile ya utalii.
Safari kadhaa za ndege za kimataifa zilirejea hii leo, huku ndege za shirika la Kenya Airways zikitua na kupaa na wasafiri kutoka maeneo mbalimbali. Huku ajali hiyo ikilemaza shughuli za usafiri kwa siku nzima, ndege za kimataifa zimeanza kuwasili. Waziri wa uchukuzi Injinia Michael Kamau amesema kuwa usalama wa wasafiri utapewa kipaumbele, huku ndege za shirika la Kenya Airways zikiwasili kutoka miji ya Juba, Johannesburg, Accra, Antananarivo na ile ya Precision kuondoka hadi Zanzibar asubuhi ya leo.
Kenya Airports Authority engineers have not been able to access the area, but virtually the entire building requires renovation. We have not been able to assess the damage.
Tulizuru maeneo yaliyobadilishwa kwa muda kuwapokea wageni kutoka ughaibuni ili kujionea hali halisi ilivyo.
Eneo linalofahamika kama Unit 2 lilibadilishwa kuwa eneo la wasafiri wanaoelekea mataifa ya nje, huku eneo la Unit 3 ikitumiwa kupokea ndege za kimataifa. Ndani ya hema hizi maafisa wa uhamiaji waliendelea na kazi yao kama kawaida, ingawa si hali inayowavutia wageni.
What I know is that the design of the airport, as I said, made it extremely difficult. And you can just look at that structure. It's extremely difficult even to hose water from any position. So there was a challenge. The initial fire that had been detected had been quelled using portable fire extinguishers.
Tuliingia sehemu hii ya wasafiri kujionea iwapo shughuli zinaendelea bila matatizo, huku usalama ukitiliwa mkazo kama ilivyo ada. Wasafiri walisubiri eneo lililopangwa viti na kusubiri ndege zao kuwasili. Ingawa ni eneo la kupokea mizigo, limebadilishwa kwa muda kwa wasafiri wanaoingia au kuelekea miji mbalimbali humu nchini. Kufuatia mkasa wa hapo jana uliositisha shughuli za usafiri wa ndege katika uwanja huu wa Nairobi, idara ya polisi imeimarisha usalama katika viwanja vyote humu nchini, huku idara ya polisi ikiwataka Wakenya kuwa watulivu ili watoe ripoti kamili kuhusu chanzo cha moto huo. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.
Na wakati huo huo, mtazamaji, mwakilishi wa kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh amesema kuwa kuna haja ya kurejesha vituo vyote vya zimamoto vilivyopangiwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi. Shebesh alisema kuwa ni fedheha kubwa mno kwa uwanja wa ndege kuchomeka na kukosa huduma hiyo muhimu.
All our fire stations, and of course the net effect was that there were no fire trucks, because you need a fire station to park a fire truck. So the only station left is one. In essence, I think we only have one fire truck. Really, how can you have in Nairobi County one fire truck? You could see that the fire trucks that helped solve that problem were mainly from the army and from private companies. And that cannot be allowed. I know in the budget of the county now, there is, I think, 84 million set aside. And so we want to fast track as much as possible that money. But also, my biggest concern is the lack of security around JKIA.
Na tukiangalia masuala mengine, serikali imeifunga afisi ya msemaji wa serikali Muthui Kariuki na kuiunganisha na kitengo cha habari katika ikulu ya rais. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, majukumu ya msemaji wa serikali sasa yamepewa msemaji katika ikulu ya rais Manoah Esipisu. Hii ni kutokana na mpangilio mpya katika sekta ya mawasiliano kwenye afisi ya rais, ambapo wanatazamia kuhakikisha taarifa thabiti kwa kila kinachoendelea. Muthui Kariuki sasa atapewa majukumu tofauti serikalini.
Na kwingineko, mtazamaji, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu walikamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuswali swala ya Idi hii leo, hasa baada ya mwezi mwandamo kusemekana ulionekana Mashariki ya Kati. Kwa wengine walitie agizo la kadhi mkuu ambalo liliwataka kukamilisha siku 30 na hivyo basi wataswali swala ya Eid hapo kesho asubuhi. Mwito mkubwa uliotolewa na waumini wakati wa sherehe za Eid ni kuwakumbuka wale ambao hawakubahatika katika jamii.
Allahu Akbar.
Tofauti na walivyoanza pamoja katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu nchini Kenya walitofautiana kuhusu siku halisi ya kuadhimisha sherehe za Eid ul-Fitr. Baadhi yao walifungua hii leo na kuswali swala ya Eid baada ya mwezi mwandamo kuonekana katika sehemu mbalimbali duniani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku kama hii ya leo akiwaangalia sana mayatima, mafukara, wanawake ambao kwamba wamefiliwa na mabwana zao. Alikuwa akiwaangalia watu kama hawa ili na wao wasiishi unyonge katika siku hii ya leo.
Idadi kubwa ya waumini waliendelea kufunga hii leo wakisubiri ujumbe rasmi kutoka kwa kadhi mkuu. Jumuiya ya Masjid Umu Kulthum katika eneo la Kizingo ilikuwa miongoni mwa wale waliosherehekea Eid.
Nasi tuwashukuru na inshallah tuwatakia Ndugu zetu pale walipo kila la kheri katika siku hii na kuwakumbusha ibada bado inaendelea, haijafika mwisho.
Jamii ya Kiislamu iliyosalia inatarajiwa kuadhimisha sherehe hizi kesho. Sheria za Kiislamu zahitaji Ramadhani kukamilika baada ya siku 30. Aidha, serikali imeratibisha Ijumaa kama sikukuu ya kitaifa.
Na tungependa sote tusherekee kama tunavyosherekea sherehe zingine ambaye si za Kiislamu. Tunapenda pia wasiokuwa Waislamu tusherekee, tuonyeshe umoja ili tujulikane ulimwenguni mzima.
Sherehe sawia zilifanyika katika viwanja mbalimbali vya hapa jijini Nairobi, huku waumini wakijitokeza kwa wingi katika kutekeleza swala ya Eid. Wakati huo huo, seneta wa Nairobi Mike Sonko alitumia fursa hii kwa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii kwa kutoa msaada wake wa mbuzi na hata chakula.
Hii shughuli wanafanya kwa Waislamu kila baada ya Ramadhan, ile Idul inaitwa Idul Fitri ambayo wanasherehekea leo, na huwa wanawafanyia Waislamu mara mbili na ile Idul Hajj. Na pia wale ndugu zetu wa Kristo tunawafanyia mara mbili, wakati wa Pasaka na wakati wa Christmas.
Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Sasa umefanywa kuwa rahisi. Badala ya wiki mbili usajili wa makampuni itaweza kuratibiwa. Iwapo unataka kusajili biashara yako itachukua muda wa siku 4 au 3, kando na hapo awali ilipochukua muda wa mwezi mmoja au miwili. Kando na hayo, manufaa ya shughuli hii pia itakuwezesha wewe kama mfanyabiashara kutazama jinsi hatua ya usajili wako inavyoendeshwa kupitia simu yako ya rununu. Hatua hii inafuatia baada ya makubaliano yaliyotiwa sahihi kati ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya rununu ya Safaricom Bob Collymore na afisi ya sheria nchini Githu Muigai.
May be allowed. I just joined the law office the other day. Allow Kenyans to access the services of government in a new dynamic way. That I think we're far behind the private sector.
This is one of the ways that we're hoping to assist you to deliver the service to citizens. The second is the ability to register and track the registration details, either the company names, instantly.
Yes, we have come far, and we are happy that from midnight tonight, Bob, I take it, people will be able to use all these facilities. Well, soon thereafter, I'm sure. And we are very happy to partner with you because we know that your track record is quite a good one.
Wananchi wanaendelea kuhamasishwa katika kuwajali na hata kuwashughulikia watu ambao wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Kutokana na hali hii, kampeni ya Kala kwa Face imeanzishwa huku lengo lake kuu ikiwa ni kuchanga hela za kuwanunulia wenye ulemavu huo mafuta ya ngozi ya kuwakinga na miale mikali ya jua. Kilele cha kampeni hii itakuwa ni matembezi yatakayofanyika tarehe 17 ya mwezi huu wa Agosti. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Hivi ndivyo watoto wa kituo cha St. Luke's walivyotukaribisha kwa shangwe na nderemo. Nyuso zinazodhihirisha wazi kuwa ulemavu wao wa ngozi hawezi kuwazuia kujifurahisha na hata kutuburudisha. Kituo cha St. Luke's ni nyumbani kwa takriban watoto 40, wengi wakiwa na matatizo ya kuona na wale wenye ulemavu wa ngozi. Chini ya kampeni inayoendelea ambayo kauli mbiu yake ni Kala kwa Face, waliweza kuonyesha upendo wao kwa watoto hawa na kutaka kuelewa mahitaji yao.
Unaona kama leo niko hapa Kitui, leo niko nimekuja just to familiarize.
Today we came to St. Luke's to donate hats for the children because the sun is a big problem, especially for the children who cannot afford sunscreen.
Serikali hata hivyo ililaumiwa kwa kutotoa mchango wake wa kutosha kuwasaidia watu wenye ulemavu wa ngozi kukubalika katika shule za umma, hatua ambayo imewalazimu wengi kupata elimu kutoka shule maalum. Wafadhili wa hafla hii waliwapa watoto bidhaa mbalimbali wakiahidi kuwapa msaada zaidi, ikiwemo kuchangia hela za kununua mafuta ya kukinga ngozi zao dhidi ya kuathirika na miale ya jua, hasa ikizingatiwa kuwa wengi wanaoishi na ulemavu huu hutoka katika familia masikini.
Kampeni hii itakamilika tarehe 17 Agosti kwa matembezi ambayo lengo lake ni kuchanga hela za kununua mafuta chupa 100,000 za kuwasaidia wote wanaoishi na ulemavu wa ngozi nchini. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, ni kampeni ambayo inaendelezwa na msanii mmoja kwa jina la Nonini akishirikiana na hii kampuni ya Standard Group. Mtazamaji, basi katika taarifa ambazo tumekuandalia tuna draw ya dimba la vijana ambao wasiozidi umri wa miaka 19 ya ligi kuu ambayo ilifanyika. Youth ilijizatiti lakini ikaambulia patupu dhidi ya wenyeji wao Bandari katika mchuano wa ligi kuu ambao ulichezwa katika uwanja wa Mbaraki mapema hii leo huko Mombasa. Mchezaji Shaban Kenga alikuwa wa kwanza kucheka na wavu katika mchuano huo katika dakika 27. Hata hivyo, Abasa Akinyemi alihakikishia timu hizi mbili zimeenda mapumziko kama zimekabana koo. Kipindi cha pili ilikuwa sawa katika mizani kwa timu zote mbili, huku wakipoteza nafasi kadha za wazi. Baada ya kubadilishwa kwa mchezaji Abbas Muhidin aliyeingia mahala pa Eric Okoth, sura ya mchezo ilibadilishwa kabisa. Muhidin alijibu kwa kichwa dakika za lala salama na kuhakikishia kwamba vijana wa nyumbani wamepata zawadi ya mapema ya kusherehekea sikukuu ya Eid, ikiwa ni alama 3 Kiamboni. Kutokana na matokeo haya ya leo, Bandari sasa wamefika alama 30 kwenye ligi na wako katika nafasi ya 4 mbele ya KCB na mabingwa watetezi Tusker FC. Gor Mahia watapata wasaa wa kulipiza kisasi dhidi ya Thika United wakati vilabu hivi vitakapogaragazana katika dimba la vijana wasiozidi umri wa miaka 19 la ligi kuu. Draw ilifanyika mapema hii leo huku shirikisho la soka nchini likipewa jukumu la kutilia maanani chipukizi. Dimba hili litasakatwa katika uwanja wa City na ule wa Hope Center.
Thank you very much. That is the draw.
Shirikisho la soka nchini FKF limetwikwa jukumu la kutilia maanani chipukizi nchini kuboresha timu ya taifa Harambee Stars badala ya kusalia pasi na mfumo wa kuhimili talanta zilizochipuka. Washikadau wa soka nchini walisema haya katika draw ya kipute cha ligi kuu cha wachezaji wasiozidi miaka 19.
I like to throw it back to the administrators of the game to walk with us this walk. You are the owners of the game.
Thika United iko kundi la A pamoja na mahasimu wa jadi Gor Mahia, Mathare United na Wapanzi Maua Karuturi Sports. Kundi la B lina Sony Sugar, Wanamvinyo Tusker, City Stars na Wanamiwa wa Chemelil.
As a league and as the football grows in Kenya, we realize that we are quite lagging behind in terms of youth football.
Kundi la Chali na FC Leopards waliokuwa miongoni mwa timu zilizomaliza katika mabano ya timu nne bora, Homeboys, Western Stima na wawakilishi wa Pwani katika dimba hili Bandari. Dimba hili halina udhamini wowote na fedha za kuendesha shughuli za kipute hiki ni kutokana na mapato ya dimba la nane bora. Kundi la D linajumuisha Ulinzi Stars na benki KCB, Sofapaka na Muhoroni Youth. Kindumbwendumbwe hiki kitang'oa nanga tarehe 12 hadi 25 mwezi huu. Hassan Juma, KTN Michezo.